Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Ubungo Beatrice Dominic amewataka mawakala na makarani wanaofanya kazi ya kukata tiketi za mabasi ya ndani na nje ya nchi kwa abiria wa kituo cha mabasi cha Magufuli kuacha tabia ya kutapeli abiria. Amesema hayo wakati wa uzinduzi wa mfumo wa kidigitali wa kuwatambua wafanyakazi na wanachama wa mabasi ya mkoa wa Dar es Salaam, ambapo amesema ukataji tiketi kiholela unapoteza mapato ya serikali.
Sitarudi kwa aliyosema mwenyekiti wenu. Sisi kama halmashauri, jukumu letu ni kuhakikisha tunalea wananchi wote ili waweze kufanya shughuli halali za kujipatia kipato na kupunguza umaskini. Kama halmashauri hatutakiwi kuwa na makundi. Hilo mlifahamu. Yaani mimi kama mkurugenzi wa manispaa pamoja na viongozi wote mnaowaona hapa mbele na wengine ambao hawapo, sisi hatufanyi kazi kwa kuangalia makundi, bali tunafanya kazi kwa kuangalia sheria na taratibu na miongozo ya serikali ili tusisababishe mtafaruku sehemu yoyote. Lakini pia ni wajibu wetu wananchi wanapojitambua wakaanzisha jambo lao kwa nia ya kuondokana na umaskini, basi kuwapa sapoti ili waweze kukua. Kwa hiyo la kwanza niwaambie, najua leo mna mawazo, mna walimu wabobezi, wengine mnawafahamu, mtapata mada nzuri. Inaweza isikusaidie ukiwa kwenye chama cha mawakala, lakini kakusaidia hata pembezoni au kwenye familia yako au kwenye jamii unayoishi. Kwa hiyo mimi niwaombe msikilize kwa makini. Hapa leo mtapata nondo. Mnamfahamu kaka yangu hapa. Kama manispaa, baada ya siku ya leo nimemwambia mwenyekiti wenu, nimemwambia sisi jukumu letu ni kuhakikisha kwamba kile ambacho mnapanga kukifanya kwa faida yenu na jamii inayotuzunguka basi ni kuwapitisha kwenye njia iliyo sahihi ili tusije tukakengeuka kwenye sheria. Manispaa ya Ubungo inapoteza zaidi ya milioni 150 ambazo zote zilitakiwa zikusanywe kwenye kituo hiki. Ninaongea kwa sababu nimefanyia kazi. Si jambo jema. Nyie ni mawakala. Katika kuzuia hilo tutapita kwa mara ya mwisho. Lakini leo nimefanya kikao na Taboa na nitarudia maneno niliyowaambia. Hakuna wakala anayezaliwa kutoka hewani. Kila wakala ana kampuni anayofanyia kazi. Nataka waniletee majina mawakala. Kwa muda wa wiki mbili nimekamata vitabu fake na receipt ticket za abiria zinazokatishwa nje ya kituo cha Magufuli. Katika hili mimi sitacheka. Abiria wanalizwa. Mwisho wa siku abiria anapopata shida anayelalamikiwa mkurugenzi.
Kiujumla tu niseme kwamba mimi nimeumia sana mkurugenzi kukosa nafasi ya kukaa na sisi. Tunayo mengi ya kuzungumza hapa. Na nilihitaji kwamba katika mkutano huu tungekaa leo pamoja na semina zinazoendeshwa hizi, ili mkurugenzi aondoke akiwa na kitu, ili anapokuja kukutana tena na hawa Taboa na wao waweze kujitambua. Wanakwepa nini Taboa? Wanachokwepa ni nini? Kwa nini hawawapi mikataba wa wafanyakazi wao? Sasa kama alivyoongea mwenyekiti wa chama cha mawakala kwamba sasa tumeshakuwa, kama tumeshakuwa tumejitambua. Sasa sisi tuliomba mkutano leo na mkurugenzi tukaomba tuwe naye saa 5. Wao wameitisha mkutano tena saa 3 baada ya kusikia sisi tumeitisha mkutano. Sasa hii ni kuvuruga. Ni kuvuruga. Tumeenda nje hata ya utaratibu uliopo. Sasa niseme tu kwamba wao waache kufuatilia mambo ya CMMD. Wafanye mambo yao na chama cha mawakala kifanye kazi zake. Chama cha mawakala kinajitambua na kiko makini sana. Kuna swala moja ambalo amelizungumzia mkurugenzi hapa kwamba uandishi Wa tiketi ambazo zinachorongwa huko nje, tuseme kwa lugha hiyo kwamba zinachorongwa. Hizi tiketi wanasababisha wao wenyewe wanapoingia hapa, wanaingia na watu ambao wanawaweka watu wao kama wamewaajiri. Wanapofirisika wanawaterekeza wale watu, wanawaachia na nyaraka zote zinaendelea kuchorongwa kule, lakini si kwamba kwa hawa wanaokusanyika hapa, hawa wanajitambua. Ndio maana wameamua kutengeneza kitu kinachoitwa chama, ambayo ni taasisi inayojitambua. Na ukifuatilia kama mfano tiketi zilizokamatwa huko nje, hakuna hata muhusika mmoja huko, wanapewa msalaba ambao sio wao. Na hata hivyo viofisi ambavyo vinazungumziwa viko huko nje si vya hawa wahusika, hakuna muhusika huko, ni wale ambao wanaletwa wanatelekezwa na makampuni, yanapofilisika wapewi stahiki zao na nini, na wao sasa wanakuwa wameshakubuu, wanakuwa hawana namna ya kufanya. Kwa hiyo hili tuliangalia kwa upana zaidi, na mkurugenzi aliangalia kwa upana zaidi, asiwe anawatupia tu kwamba mawakala ndio wanafanya, ndio na wao wale wametokea kwenye uwakala. Lakini sasa hizi kampuni zinapoingia, kama alivyosema kwamba wanakaa nao, wawaombe kwamba tunaomba majina ya watu wenu mlio waajiri na mikataba yao ili tuweze kwenda sambamba. Vinginevyo haya mambo hatutafika mwisho. Ubabaishaji utaendelea kuwepo na utakuwepo, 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 utakuwa hauna mwisho. Sasa dhama za ubabaishaji zimeshapitwa na wakati. Tunaiomba serikali itupie macho. Hii ni sekta rasmi ambayo itambulike. Sababu watu wako hapa wanapatia maisha hapa, wanasomesha watoto, wanafanya hiki kila kitu. Sisi tunaelewana hapo ndugu zangu. Kwa hiyo hili serikali iliangalie kwa upana zaidi. Isitupie mzigo tu kwa hawa wakaonekana kwamba labda ni wahuni, ni wababaishaji. Kuna watu wana elimu zao hapa, kuna watu wana familia zao, wana miji yao, wanafanya mambo yao na maendeleo mbalimbali. Sasa huu ndio kupanua wigo wa ajira. Hiki chama kimebuni upanuzi wa wigo wa ajira. Kuna watu sasa hivi wamo wanalipwa huko. Sasa hawezi kuendelea na ule ubabaishaji. Kwa hiyo waangalie kama ni hizo ofisi za nje kule, wazisakame zenyewe kama zenyewe. Kwa hiyo wasije wakapatia sababu ya kusema kwamba hawa ndio wababaishaji. Hapana.
Kwa maana kuanzia anatoka wapi, anaishi wapi, anafanya kampuni gani, ana NIDA kama anayo, miaka mingapi na familia yake, na anatoka makazi gani. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kutrace kitokea tatizo lolote lile katika mazingira ya stand na mazingira katika kazi za kuwakilisha, ni rahisi kumpata kwa haraka. Kama yuko kwenye system basi atambuliwi na chama cha mawakala na mabasi Dar es Salaam. Mimi kama mtaalamu wa ICT na mshauri, tayari mfumo uko tayari na unafanya kazi mpaka saa hizi ukiwa hewani, umesajiliwa TCRA kwa maana ya ithibati na uko chini ya CMD kwa maana ni mali yao na hati miliki yao. Na tumekwenda zaidi ya hapo, tumewatengenezea namba ya lipa namba mitandao yote kupitia kampuni ya Voda kwa maana ya kuchangia hisa zao ili baadaye waweze kuwa na kampuni ya CMD Investments PLC ambayo tayari BRELA imesajiliwa BRELA tayari na imepewa certificate na wanaweza kufanya biashara ya kuzalisha mali, kuongeza ajira na kupunguza umaskini katika jamii yetu ya Tanzania na kupunguza tatizo la ajira katika serikali ya Tanzania. Kwa hiyo mambo yote matatu haya sasa hizi yako tayari, yanafanya kazi. Kama wataalamu tunataka tuwasaidie, tuwasupport waweze kufika mbele. Asanteni.
Niseme kwamba ni kweli kabisa kwa habari ya wamiliki. Wamiliki wamekuwa ni tatizo kati yetu, lakini bila sababu za msingi, kwa sababu tuko nao na sisi tunawapenda, kwa sababu kama si wao sisi tusingekuwepo. Lakini nashindwa kuelewa ni kwa nini hawataki kwenda sawa na sisi. Ni kweli kwamba tunajituma, tunafanya kazi, sisi hatuna magari, hatuna vyombo vyovyote ambavyo tunaweza tukavifanya kama sehemu ya usafirishaji. Tunatumika kwenye vyombo vyao, lakini tunatumika pasipo faida yoyote wakati mwingine, sababu nakula nguvu yangu ninapofanya kazi yake, lakini nimekuwa kama mkibarua na wakati mwingine zaidi ya mkibarua. Maana unafanya kazi na ukiamini kwamba niko na mtu sahihi, lakini kufumba na kufumbua unaweza ukajikuta umebaki peke yako. Amechukua chombo chake, labda amempa mtu mwingine au amekiondosha amekipeleka eneo jingine bila taarifa zozote. Kwa hiyo hii imekuwa ni changamoto sana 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 kwetu. Lakini niombe serikali kama serikali itambue kwamba Magufuli, Basi Terminal na maeneo mengine yanayoshughulika na kazi za usafirishaji, wamama nao pia tunaweza, tuko mahali hapa, tunajituma, tunasomesha watoto. Kati yetu kuna wengine ni wajane, wengine walishatelekezwa na waume, wanapambana na familia zao, lakini eneo hili ndilo linaloweza kuwapa riziki.
Na kwa mtu mwenye akili yake timamu hawezi akafanya vitu kama ambavyo mkurugenzi amevitamka. Mahali pengine ni sababu tu ya kuonekana kwamba watu hawa hawafai ili wasiendelee kuwepo eneo hili. Japo ni kweli changamoto ni nyingi kwenye eneo tunalotumika. Wapo wengine ambao hawajitambui, wako wengine ni walevi, hawana sababu za msingi za kuwepo hapa, ni kama wavurugaji tu. Lakini hayo watakaotusaidia kuyaepusha hayo ni mkono wa serikali. Mkono wa serikali ukiingilia kati, haya mengine yote nina imani kwamba yatapotea katikati yetu. Lakini hapa hakuna wababaishaji. Tupo watu tunaojitambua, wamama kwa wababa, na tunakaza mwendo kweli kweli kwenye kupambana na habari ya maisha.
Nao Tabora unawaambiaje?
Mimi ninachotaka kuambia Taboa, mahali popote walipo, watakaponiona, watakaponisikia, waamini kwamba makarani na mawakala wanawapenda, wala hawana ugomvi, hawana chuki na wao, kwa sababu tunajua tupo kwa sababu wao wapo. Walikuwepo wao na sisi tukawepo. Kwa hiyo mahali popote watakaposikia sauti yangu, waamini kwamba tunawapenda. Kama kuna changamoto yoyote, tatizo lolote, basi sisi tuko tayari, waje tukae pamoja, tusemezane kwa umoja ili tuwapate mwafaka, lipi litengenezwe, lipi liwekwe pembeni, safari iendelee.
Hizo changamoto gani zilizokuwepo mpaka wenyewe wanakimbia kimbia?
Changamoto zilizokuwepo, naweza kusema kati ya makarani na mawakala, ukiingia upande wa Taboa, Taboa hawakubali sana, lakini chambo kikubwa ni kitu kinaitwa gate pass. Tuliposema tu tunasitisha swala la gate pass, gate pass imekuwa ni shida kwetu kwao. Kwa nini isiendelee kuwepo? Kwa nini iondoke? Sasa hicho kitu kimekuwa ni changamoto, na yawezekana kwa namna moja ama nyingine kwenye ile gate pass kulikuwa na faida za watu kadhaa, labda ndio maana tunasakamwa kiasi hiki. Lakini na sisi binafsi tumechoka kutumika kwenye mkono wa gate pass, sababu tunajitambua pia.